Jina naitwa Anastasia Maginga, ni mjasiriamali, niko mkoa wa Mwanza, najishughulisha na biashara ya usindikaji wa maziwa ya mtindi wa kienyeji. Kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, kwanza nilikuwa na washauri wanawake wengine ambao wako nyumbani ni tegemezi kwa wanaume, wajishughulishe hata na biashara ndogo ndogo ya kuwapatia kipato, kwa sababu ukiangalia sasa hivi pia uchumi umetaiti sana, kwa hiyo wanaume na wenyewe wanataka wapigwe tafu. Nachoweza kusema kuhusiana na siku ya mwanamke duniani, kiukweli kuna wanawake wengine wanaopitia magumu sana kwenye familia. Unakuta wakati mwingine baba ameitelekeza familia, ni mama tu mwenyewe ndio yupo hangaike huku ajue watoto wanakula nini, ajue watoto wanavaa nini, ajue watoto wataendaje hospitali wakiugua. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais, naelewa wamama wengi pia kwa sasa hivi wamejiunga kwenye vikundi mbalimbali kupitia vikundi vya mikopo hivi vidogo vidogo ambavyo wanaita hisa, kupitia vikundi vya vikoba, akafanya utaratibu fulani kupitia halmashauri zao kuona vile vikundi ambavyo vimesajiliwa, hata kama ambavyo havijasajiliwa, lakini wahimizwe kupewa semina ili wajisajili, waweze kupatiwa mikopo ili hao mama waweze kujikimu na kuendeleza maisha yao kwenye familia zao. Ninachowaambia wanawake kwa siku ya kesho tarehe 8 mwezi wa 3 2023, popote pale walipo wajitokeze. Kama kuna fursa za ujasiriamali ama fursa za kipato zimejitokeza sehemu, wasisite kwenda kujifunza, kwa sababu wanapokuwa wanajifunza ndo wanapata elimu. Hasa hawa watoto wa kike ambao wamehitimu chuo, unakuta wakati mwingine yuko mtaani hajapata ajira, hana mtaji, hana uelewa wowote kuhusiana na ujasiriamali kwamba afanyeje. Kama kuna fursa za ujasiriamali zinajitokeza, na wasihi wajitokeze, wasilale nyumbani au wasiwe tu na yale maisha ya kuombaomba, wajitokeze wajifunze ujasiriamali.
Mimi kwa jina naitwa Happiness Jimmy, ni mkazi wa jiji la Mwanza. Kwa kweli siku ya kesho tarehe 8, nafurahi sana kufikia siku yetu wanawake, kusherehekea ni siku yetu wanawake. Nafurahi sana katika kusherehekea hii sikukuu ya wanawake. Nashukuru sana kwa sababu sasa hivi tuna rais mwanamke, kwa kweli anafanya kazi nzuri sana. Ametuwezesha wanawake sehemu mbalimbali katika vikundi vya wanawake, ametuinua, amesimamia miradi mbalimbali, tumeona inasonga mbele. Kwa hiyo anaongoza vizuri sana. Kuelekea siku ya wanawake duniani, nawapa ujumbe wanawake wenzangu kwamba wainuke, waweze kujishughulisha, wasio ni watu wa kubweteka na kukaa tu.
Kwa majina naitwa Asha Selemani, ni mkazi wa jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Mimi kama mama, kesho ni siku ya wanawake duniani. Kitu cha kwanza kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Pia na washauri wanawake wenzangu, kesho tujumuike wote tukafurahie siku yetu ya wanawake duniani. Pia siku hizi wanawake tunaweza. Mama, siku yetu ya wanawake tujitahidi kupinga ukatili kupinga ukatili wa watoto wetu. Tulee familia zetu vizuri kwa mwongozo ulio mzuri. Maana mama ndio kichwa cha familia. Mheshimiwa Rais namzungumzia ni mama naye ni mwanamke ambaye anapambana. At least mambo yake sio mabaya. Tunamwombea kwa Mungu pia aendelee kutuongoza na kuwajali wamama pia, kuwapa fursa kwenye uongozi wake. Na akina mama najua tunaweza. Kwa hiyo tuendelee kupambana na kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan.